Safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Waswahili wanazungumza misemo yao, lakini inakuwa ina maana kidogo kutokana na vile ambavyo matukio huwa yanatokea katika jamii yetu kila siku tunayaona. Of course, ndani ya siku mbili hizi tangia jana na juzi kumekuwepo na sintofahamu, kumekuwepo na mambo mengi yakiendelea kuhusiana na familia ya Masanja, kwa maana Masanja mkandamizaji na mke wake Monica, ikihusishwa kwamba Monica huyo kuweza kutoka kimahusiano na aliyekuwa katibu wa kanisa lao. Yep, Monica ni mke wa Masanja na of course mara baada ya tukio hilo kutokea, kwa maana ya yule katibu wa kanisa hilo kuweza kuandika ujumbe mzito ambao umeacha maswali mengi sana, and of course watu wamekuwa wakitoa maneno mengi sana mara baada ya tukio hilo. Na jamaa kama ambavyo nilikwambia, mara baada ya kutoa ujumbe huo mzito akimaanisha kwamba alikuwa yuko kwenye mahusiano na Monica ambaye ni mke wa Masanja, na walikuwa katika mapenzi mazito kiasi ambacho Monica mwenyewe anampenda jamaa na katibu naye anampenda Monica, na kumkosa kwake ndiko ambako kumesababisha katibu huyo kuweza kujiua. So mambo yakawa mengi sana, wengine wakaunganisha dots kwamba ni tukio hilo ni la kweli kiasi ambacho kimemfanya Masanja ashindwe kutokea kanisa, ashindwe kutokea katika kipindi cha Sunday Worship ambacho kinafanyika pale Wasafi FM pamoja na Wasafi TV siku ya Jumapili. Na wengine wakawa wanajiuliza kwamba je, Masanja ataweza kutokea kanisani na vitu kama hizo. So maneno yakawa mengi sana, wengine wakawa wanasema bwana, wanawake hawaaminiki na vitu kama hizo, unaweza kumpa kila kitu lakini akakusaliti kwa vitu vidogo vidogo sana. So Masanja naye akaonekana kuwa yuko upande wa mke wake kwa kile ambacho kimetokea na kusema kwamba hili nalo litapita, na anampenda sana mke wake mpaka pumzi ya mwisho, kiasi ambacho wadau wengine wakasema inaonekana Masanja amekamatwa kweli na mtoto Monica, mtoto wa Kisukuma, mtoto ambaye anaonekana yuko vizuri. And of course swala likaenda viral sana mpaka watu kadha wa kadha, watu mbalimbali kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. And of course msanii kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, Harmonize TZ, Konde Boy, Jeshi Tembo, pia unaweza kumuita Bakhresa, yote hayo ni majina yake, naye ameonekana kuguswa na hili chombezo kama hizi na naye kuwa upande wa Masanja na kumtia moyo kwamba azidi kuomba dua na sala, kila kitu kinatokea kwa sababu, na akatoa mfano kwamba hata yeye pia aliwahi kusingiziwa kesi kubwa ya kutaka kutoka kimahusiano na mtoto wake, kwa maana ya Paula, mtoto wake wa kambo, Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. And of course issue hii pia ilienda viral, watu wakaanza kukumbusha zile za nyuma na vitu kama hizo, naye akasema kwamba ile issue ilitengenezwa mambo yale ya zima taa, kwamba alikuwa akimtokea ama akimtongoza ama kumtaka kimpenzi na mtoto wa Kajala ambaye pia ni Paula, na in fact anamuita baba sasa, hata kama ni baba wa kambo, lakini kwa sababu anatoka na mama yake mzazi ni lazima amuite baba. Kwa akamwambia bwana, hata mimi situation kama hizo zilinikuta na vitu kama hizo, mitandao ikanishambulia hivi na hivi na hivi, lakini nikasimama na Mungu, nikasimama katika imani yangu kwamba niko positive na kweli ukweli ukafahamika, na mwisho wa siku mke wangu Kajala akarudi na maisha mengine yakaendelea. So hivyo pia akamtaka Masanja naye akae kwa kutulia, akae na imani kabisa, aendelee kumwomba Mungu kama vile ambavyo huwa anafanya. And of course Masanja amekuwa mchungaji na kanisa lake limekuwa kubwa kiasi hicho, amekuwa na wahubiri wengi, watu wengi ambao wanafuatilia mahubiri yake, wanafuatilia mafundisho yake. Of course kiufupi ni mtu wa Mungu. So pia amemtaka aoneshe ile imani yake ambapo Mungu yupo ndani yake, aweze kuonesha katika jamii na awa prove wrong kwamba hii issue ni ndogo sana na inaweza ikapita pia. Na issue zinapotokea katika mitandao ya kijamii huwa zinaenda viral sana kutokana na vile ambavyo watu wao wenyewe huwa wanachukulia. So maneno ya Konde yakimfariji Masanja kutokana na kile ambacho kimetokea. Wewe una kipi cha kumwambia Masanja kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na kipi unacho cha kumwambia Bwana Monica kwa hiki ambacho kimetokea? Unahisi ni kweli yule katibu ambaye kwa sasa ni marehemu amejiua na kuacha huo ujumbe mzito alikuwa akitoka na Monica ambaye ni mke wa Masanja, ama ni drama tu zimetengenezwa na vitu kama hizo? Na ukiwa kama mdau, ukiwa kama Mtanzania pia, ukiwa pia kama mtu ambaye unataka mema. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Ukipata nafasi ya kuonana na Masanja ni kipi ambacho utamwambia? Ama ukipata nafasi ya kuonana na Monica ambaye ni mke wake ni kipi ambacho utamwambia? Uwanja ni wako sasa, dondosha comment, nitatiririka nazo hapa hapa na nione maoni yako, wewe uko katika upande gani kuhusiana na issue hii ya Masanja pamoja na bwana Katibu. Issue imekuwa ikizungumza sana mitandaoni huko, kwa hiyo mambo ni mengi sana, muda mchache. Shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe ambaye umekuwa na mimi siku zote, umekuwa na mimi ukifuatilia Bongo Trend TV kwa matukio yote, lakini pia kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza na bado hauja subscribe, basi hujachelewa. Cha kufanya tu ni kubonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa unapata yale matukio kede kede, matukio ya mastaa, matukio ya ambayo yanagonga miamba, yanatikisa huko mitandaoni na sehemu zote. Stori zote kali za mastaa utazikuta hapa ndani ya Bongo Trend TV, lakini endapo tu utakuwa umesubscribe, ni rahisi sana, bonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine. See you next time.